Fanya kazi vizuri, lakini tukawa kabisa tunaongea vizuri, nisha submit nyimbo sawa, ya kesho tunashuti sawa, director sawa, saa ngapi sawa, location sawa. Imefika usiku wa manane ananiambia bwana mimi sitaki. Sasa anamwambia inakuaje, nyimbo imebaki wiki moja itoke, kesho tunashuti, tangu juzi naongea na wewe kuhusu madirector nishalipa. Ni sasa hivi gharama zote tayari, usiku huu unaniambia mimi hivyo nafanyaje?
Mm.
Nyimbo ishapanda, lakini walikataa, akasema kuna mtu si msanii kamwambia ameimba vibaya, mara haiwezekani.
Mm.
Yani hivyo akawa tu amenizingua ni sana. Kwa hiyo
Na ulitumia gharama gani kwenye kila kitu hiyo project?
gharama ni nyingi unajua eh.
Mm.
Yaani ni nyingi sana mpaka project ikamilike. Na
Na sababu kubwa ni nini ambazo alisema yeye kwamba
alisema kuna msanii amemwambia ameimba vibaya.
Mm.
Ya, kwa hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa nadhani. Na hata kuna mtu alinipigia mimi simu siku huo huo, nikawa sijapokea, lakini nikakuta ametumia message, nadhani ni mtu wake wa karibu, ila hakutaka nimweke public.
Na kutoa option ya kurudia? Mm.
Yes.
Okay, akisemaje hiyo message?
Ngoja nikupe usome.
Mm.
Ni msanii wa kike
Msiangalie. Ni sio msanii, ni huyo, yani mtu alonipigia nadhani ni mtu wake wa karibu.
au huyo ambaye msanii wa
Mm.
Sasa kuna msanii alimshauri sijui
Yes, alon. Yeah, yeye ndo alivyosema. Sasa sijajua bwana.
ni wa kike.
Maana watu wanahisi labda itakuta aliambiwa usifanye nayo collab au kuna collab yetu inakuja. Huyu ameandika hivi, Yammy mambo kina Paten wanaogopa kushuti, walimwambia wewe umeimba vizuri kuliko yeye, umemfunika, ndio maana ongea naye vizuri tu mfanye. Yes. Hiyo.